Trends hapa Micharazoni.
Ya Jay Melody ndio ambao unaisikiliza hapa kati katika hii hapa ngoma ambayo kashirikishwa na mwamba anafahamika kama kuitwa Ghafla Bin Vuu, inaitwa Mashaka. Ni ngoma ya pili katika album ambayo anaimiliki huyu mwamba anafahamika kama kuitwa Ghafla. So tuendelee kusikiliza ngoma zingine ambazo zinatoka katika hiyo hapo album. Uandishi wa Ghafla Bin Vuu ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwavutia sana watu kwa asilimia kubwa sana, na anakuwa na story fulani, maneno makali muda mwingine kama yanaumiza hivi, lakini kuna muda anakupatia faraja. Ndicho alichokifanya katika hii hapa ngoma, yani ustadi mkubwa sana katika uandishi. Ghafla Bin Vuu ni moja kati ya watu ambao wanasikilizwa sana magetoni kwa asilimia kubwa sana. Ukimsikiliza yeye unaona ni ngoma ambazo huwezi kukutana nazo sehemu nyingi sana, ila mageto ya wana bana, kwa asilimia kubwa sana unakuta unasikiliza hizi hapa ngoma zake. So leo katika Micharazo Trends ndani ya Micharazo Time ya 98.4 Dodoma FM Radio tumekutafutia ujamaa anafahamika kama kuitwa Ghafla Bin Vuu, na hapa leo Ghafla Bin Vuu anaelezea kuhusiana pia na hii hapa track yake mpya kabisa ambayo ina video tayari inapatikana YouTube, kwamba aliwaza nini na kitu gani alichokuwa anataka kuweza kukiwasilisha katika jamii.
Kwanza kabisa Mashaka ni wimbo wa pili kuachia kutoka kwenye albamu yangu ya zamani Julai.
Yeah.
Wimbo wa kwanza ulikuwa ni Asante, nadhani tuliutoa mwaka jana mwezi wa saba, mwezi kama huu. Kwa hiyo Mashaka umekuwa ni wimbo wa pili ambao nimeusogeza kwa ajili ya kuwaamsha watu kwamba kuna kitu kinakuja mbele. Idea ya Mashaka ni kwamba watu wengi wapo kwenye mahusiano wakiwa na hofu, wakiwa na mashaka kwamba inawezekana nikaachwa. Je, nikiachwa nabaki na nani? Kile kitu kinasababisha sasa mtu awe na mpenzi mmoja. Ndio maana unakuta pia mtu unaweza ukawa nawe leo alafu mkasema tunaachana, kesho unakuta kila mtu ana mpenzi wake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa idea ya Mashaka kwamba na ni tuko kwenye jamii ya namna hii, wapenzi wengi japokuwa wanapendana, lakini wana watu wengine wa nje, sio kwa sababu wanawapenda, hapana, ni kwa sababu ya kama ukiniacha nisije nikabaki peke yangu, anakuwa na mtu wa nje. Hiyo ndio ilikuwa idea kubwa ambayo nilitaka kuifikisha kwa watu, kwa sababu ni kitu ambacho nakiona na ki experience kwa maisha ya watu wengi sasa hivi kwenye mahusiano.
Ipo wazi. Yaani kwamba mara nyingi sana wanatumia neno hili, sijui kama nishawahi kulitumia au la, lakini tunakimbilia kusema kwamba hivi ukiniacha mimi nitabaki na nani? I say. Okay, sawa. Ghafla Bin Vuu anaendelea hapa katika Micharazo Time. Lakini hapa nitaeleza kuhusiana pia na namna mwelekeo wa game ya hip hop jinsi ambavyo inakwenda. Yeye ni mwanaharakati, hajawahi kubadilika, hajawahi kuchange kabisa katika style ambayo anafanya na imekuwa ikimuingizia faida, ndio maana usikute anaendelea nayo. So kwa sasa hivi labda game yake anaionaje, imekaaje?
Kwa sasa game ya hip hop Bongo ipo inakuja, inaenda vizuri, wasanii ni wengi, nafurahi, na bado wanatakiwa waongezeke, tunatakiwa tuwe wengi, yani tunatakiwa tuwe wengi. Naona kama hatutoshi hivi. Wasanii wa hip hop tunatakiwa tuwe wengi, lakini kikubwa pia tusisahau content, tuwe tunatoa vitu ambavyo ni burudani, vinachezeka, vina kila kitu, vina vibe, lakini vina asilimia kubwa ya watu wetu mtaani, kwa sababu tunasahau sana, yani tunaimba vitu ambavyo ni vya kufikirika mtaani havipo. Sijui mabalea, unajua, sijui mastarehe ya nini, lakini kiuhalisia mtaani tunajua watu wa vitu wanavyotumia, vitu wanavyofanya na nini, hatujawahi kuviwasilisha kwenye miziki yetu. Sasa hivi tunawapeleka watu kwenye maisha ya Marekani, maisha ya South Africa, maisha yao halisi hatuwaimbii. Kwa hiyo natamani sana tuwe tunafanya game ya bongo ya hip hop yetu kwa kuzingatia mazingira yetu pia, lakini so far so good, tuko sawa sana, tupo vizuri, tunakuja tunaenda mahali, na mimi naamini kabisa siku moja msanii wa kwanza kuchukua matuzo makubwa huko Magrammy, BET hapa Tanzania atakuwa ni wa hip hop. Yani naamini na natamani iwe hivyo.
Serikali tunazibwaga kitaalamu. Micharazo Trends hapa Micharazoni.
Haya bana, acha tumalizane pia na huyu hapa mwamba anafahamika kama kuitwa Ghafla Bin Vuu, Ghafla Bin Vuu. Hapa anatueleza kuhusiana pia na mchongo mwingine tena. Bwana, tumeona mara nyingi sana game jinsi linavyokwenda, na yeye ni kwamba yupo mumu amejaa tele, yani kila siku, japo ni kwamba tunaamini ana mashabiki zake ambao wanafuatilia kazi kwa asilimia kubwa sana. Lakini wasanii wengi wamekuwa wakitangaza kuhusiana na mambo ya EP. Umeona, ama kama sio EP itakuwa ni album, mambo ya mixtape hapa na pale.
Yeah.
Yeye ni moja kati ya watu ambao walishaanza kutoa muda mrefu sana hizi mixtape na miaka mingi iliyopita, kabla hata sasa hivi watu hawajageuka au kugeuza hapo kuwa mchongo kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
So Ghafla Bin Vuu hapa yeye kwa upande wake akiona watu wanapaparikia hii michongo na jinsi ilivyokaa kwa sasa hivi itamletea faida endapo atatoa mixtape ama album, na analitazamaje soko la album kwa sasa hivi?
Nadhani sasa tukizungumzia issue za mixtape, issue za album, EP, LP, naweza sasa mimi ndo watu wakanitem kama legend. Kwa sababu mimi nimetoa mixtape ya kwanza 2013. Kipindi hicho hizi issue zilikuwa hazipo kabisa. Sio jambo geni sana kwangu. Nimetoa EP 2017, kipindi hicho hazikuwa hizi issue, zimeanza 2018, 19 huku ndo kila mtu ana EP, ana mixtape, ana album. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba mimi nimeshajifunza hivi vitu siku nyingi. Kibiashara nimeshajipanga kwa namna nyingi sana kuhakikisha hivi vitu vinaenda kwa namna ambayo mimi hapa itanifaidisha na itafaidisha pia watu wangu watakaoenda kusikiliza. Nimepanga vitu vingi sana kuvifanya kwa ajili ya albamu yangu. Nimepanga kutoa deluxes, nimepanga kutoa nguo, nimepanga kufanya shows ambazo zitakuwa ni nzuri na imani pia Dodoma itakuwa ni sehemu moja wapo ambao tunaweza tukachagua tukaja kufanya hicho kitu. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri.
Haya, Ghafla Bin Vuu anasema kwamba tuendelee tu kusubiri na vitu vingine kama hizo hapa. Inaitwa Micharazo Time, tupo hapa katika Micharazo Trends.
Serikali tunazibwaga kitaalamu. Micharazo Trends hapa Micharazoni.
Kwa upande wa wasanii sasa hivi pia kwa kile ambacho anakuwa anakifanya, kwa maana kwamba wanatakiwa wazingatie sana kwenye upande wa content, ndio ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana. Na Nay wa Mitego pia amezungumzia kuhusiana na huo mchongo jinsi ambavyo umekaa, lakini yeye pia amezungumzia kwa upande wa wasanii ambao sasa hivi wanakuja kwenye game, wale pia ambao ni chipukizi. Amesema kwamba moja kati ya kitu ambacho anakiona sasa hivi ni kwamba wasanii wengi sana mziki ambao amekuwa akiufanya ni mzuri sana, yani wanakuja vizuri sana kwenye game, lakini changamoto kubwa sana ambayo sasa hivi imekuwa ikijitokeza ni kwamba hawawezi kabisa kutengeneza legacy kama ambavyo wao walikuwa wanafanya enzi hizo, kwa maana kwamba anakuwa ana maintain kwa muda mrefu sana. So ni moja kati ya changamoto ambayo yeye sasa hivi ameiona kwa upande wa artist ambao wanakuja kwenye game.
Wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri na wana mashabiki, watu wanapokea, lakini nadhani kuna kitu ambacho wanashindwa wao kukitengeneza ambacho labda sisi tumekitengeneza na tunaendelea kukisimamia kile ambacho tumekitengeneza. Wanafanya muziki ambao kesho kesho kutwa akija msanii mwingine kama yeye, shabiki anahama anahamia kwa yule msanii, na msanii aliyeanza mwanzo, ina maana biashara yake inakuwa imeisha, tofauti na kina sisi kipindi ambacho tulianza kutengeneza legacy, yani kwamba sasa natengeneza fan base yangu, unamtengeneza mtu anabaki anabaki, ndio maana mpaka leo naye akitoa wimbo unakuwa mkubwa, unaenda kwa spidi, kwa haraka kuliko hata wasanii wengine. So kuna kitu wanakikosa sasa, sijajua ni kwenye uandishi, sijajua ni kwenye promotion, I don't know, lakini wanafanya kazi nzuri, wanashindwa kutengeneza legacy. Legacy ni kitu kikubwa sana kwa msanii, mcheza mpira, mwigizaji, wherever. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikamuokoa mfanyabiashara yoyote au star yoyote. Kutengeneza legacy imekuwa ni ngumu sana. Yaani wamekuwa ni watu ambao wanafanya wimbo mzuri, nyimbo mbili tatu nzuri, lakini akija msanii mwingine mzuri kama yeye, yeye anasahaulika, wanadili na huyu mpya anayekuja, lakini watu hawawezi kumsahau Nay wa Mitego, hawawezi kumsahau Alikiba, hawawezi kumsahau Diamond, hawawezi kumsahau nani. So hicho ndio mtihani mkubwa ambao labda wasanii wanaokuja hivi sasa wanao.
Yeah, umemsikia vizuri mzee wangu eh? Yeah, kwamba changamoto kubwa sana sasa hivi ni kwamba wasanii hawawezi kutengeneza legacy kama ambavyo wao walikuwa wanafanya ni toka enzi hizo wanaanza kwenye game mpaka sasa hivi. So
Walikuwa wanafanya au sisi mashabiki ndio tulikuwa tunawafanya?
Wao wenyewe nadhani kitu kinaanzia kwa wao wenyewe, yaani hakiwezi kuanzia kwa mashabiki pasipo wewe kuitengeneza misingi ambayo itasababisha mpaka mashabiki nao wafanye hivyo.
Of course.
So obviously wewe inaanza kwa msanii mwenyewe.
Sasa ni
Ukitengeneza kitu kizuri then kinakuja huku kwenye upande mwingine wa mashabiki.
Na ukitengeneza kibaya pia kitaenda vile vile.
Mashabiki ni ngumu sana pia kuweza kumaintain
na hivi na kwenye ubaya hapa pana legacy, ndio?
katika sehemu zote mbili.
Eh.
Lakini na ndio maana nikasema kwamba inaanzia kwa msanii.
Of course.
Ya lazima ianze kwa msanii mwenyewe kwa sababu ni ngumu sana kuweza kutengeneza legacy kwa upande wa mashabiki kama msanii hajafanya kitu. Umeona? So inaanzia huko then inakuja kwa upande wa mashabiki.
Sure.
Sasa unajua yeah, kuna mwamba huyu hapa kumbe ni mnoma sana kile ambacho anakifanya kwenye game. Ndio maana pia watu wanakuwa wana maintain mpaka sasa hivi. Pia tunaona kuna msanii fulani, kuna Nay wa Mitego, kuna nani, mfano pia hao ambao ametolea mfano Diamond, Alikiba na wasanii wengine pia.
Yeah. Platinum.
So mimi ninachoamini kwamba inaanzia kwa msanii mwenyewe ambaye anakuwa anafanya kile ambacho anaamini kwake ni sawa. Then inakuja kwa upande wa mashabiki sasa na wanatambua kwamba kuna mshikaji fulani. Yeah, yeah.
Eh. Basi sawa, tuungane na Ben Betty tu. Ama
Utake ustake. Ama vipi?
Fresh.
Inabidi mkae kwangu. Hakuna namna.
Hamna namna.
Yeah.
Mzuka.
Yeah.
Basi sawa, hii hapa inaitwa Micharazo Trends. Nyingine tena itakuwepo kesho, lakini Micharazo Time inaendelea mpaka mida saa 2 kamili usiku. Mimi naitwa BNG Mr. Kiru Benediction Ngela Ngela.
Yo.
Micharazo Trends hapa Micharazoni.